Karibu tena. Wakazi wanaoishi mji wa Kalokol fuoni mwa ziwa Turkana wameandamana kulalamikia kupigwa risasi kwa mvuvi mmoja katika eneo hilo. Waandamanaji hao wakiwalaumu maafisa wa shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS kwa kumpiga risasi mvuvi huyo. Cheboit Emmanuel na taarifa zaidi.
Ni sauti ya waandamanaji wakiwa Kalokol fuoni mwa ziwa Turkana wakiandamana baada ya mvuvi wa kijiji cha Kalokol kupigwa risasi akiwa anaelekea kuvua katikati ya ziwa hilo.
Ndugu yetu aliuawa kwa risasi. Hata kama mtu amekosa anafaa apelekwe kwa sheria, lakini sasa ndugu yetu alipigwa risasi, na kana hata kupigwa risasi alifuatwa tena, hata injini ikapigwa risasi na ikachomwa.
Kulingana na wakazi, wanashangaa iweje maafisa wa KWS wapige mtu risasi ilhali walikuwa na uwezo wa kumkamata na kumfungulia mashtaka.
Hatukujua game ataenda training ya watu kuua watu. Tunajua kwamba game ilipatiwa kazi ya wanyama, kuchunga wanyama, sio kuua watu na risasi. Hiyo risasi ametuua, hiyo risasi ametuua watu wengi meuliwa.
Inasemekana kuwa wakati wa tukio hilo, maafisa wa KWS upande wa Sibiloi, kaunti ya Marsabit, walikuwa katika harakati ya kusaka wahalifu waliokuwa wamepiga risasi na kuua maafisa wawili wa KWS na wakaingia ndani ya ziwa Turkana wakitumia ndege aina ya helikopta.
We have been suffering for a long time. Na wakati kama hii, wakati devolution, wakati katiba imekuja, imetuhamasisha ya kwamba tuna haki. Wakati tunatafuta haki katika nafasi zote, tunaomba serikali, tunaomba watu wa human rights wakuje waangalie ama watu angalie sisi.
Haya ndiyo maganda ya risasi yaliyosalia. Shirika la wanyamapori KWS limepewa makataa ya siku 7 kutoa ripoti kamili kuhusu mauaji hayo.
And we are giving the Kenya government 24 hours. If anything does not happen here, we will rotate by all means the office of the KWS that is situated here in Kalokol. In 24 hours time, waende waishi bahari, hatutaki kuwaona hapa katikati ya kijiji.
Na baada ya hapo, kama hii mambo haitasikika, tutatoa boti 1000. Tutaandamana na watu wa Kalokol mpaka Sibiloi, tupate huyo mtu afisa, maana anajulikana. Nasikia hata amepigwa transfer. Sawa tu, mtumie hiyo mbinu yenu ya transfer, lakini tunamjua. Wakubali tuzungumze na haki ipatikane.
Aliyeuliwa anafahamika kwa jina Daniel Esekon, mkufunzi wa chuo cha kiufundi ya Lodwar Loyopo.
Mtoto wake wa jumla ni 15, ni 15 kwa dada zake, mami zake. Sasa hiyo shughuli yake yote yenye alikuwa na kushughulikia ya watu itakuwaje sasa?
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, Kalokol.